Yes guys, ni aje, mambo vipi? Naamini uko poa na afya njema. Lakini kwenye hii video leo nitawaelekeza namna gani unaweza kuweka hizi shadow ambazo unaziona kwenye picha yako ya kulia. Nadhani umeiona hii hapa. Namna gani unaweza kutengeneza hivyo, kwa sababu kuna watu walinicheki na kuniambia kwamba tunaomba utuelekeze namna gani tunaweza kuweka ile shadow ambayo unaiona hapa kwenye screen yako. Ukiangalia picha hii haina kitu, lakini ukiangalia picha hii ina shadow ile ambayo sisi tunatamani iwepo kwenye picha yetu. Sasa nitaenda kuelekeza namna gani ya kufanya hivyo na kupata matokeo kama haya ambayo mimi nimeyapata kwenye hii picha. Twende zetu.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi, sanaa na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia, nitakufundisha namna gani ya kuweka hii shadow. Lakini pia kuna background nyingi sana za picha unaweza kuweka. Unaweza kuweka ukazima hii, unaweza kuweka hii hapa, nadhani naiona pia. Unaweza kuzima hii hapa, ukaweka hii hapa, nadhani naiona kama ukuta fulani hivi, na ukija kuwasha na hii hapa unapata kitu fulani hivi kama kwenye ukuta. Lakini pia unaweza kuweka hii hapa, unaona? Yani kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuweka ukapata matokeo mazuri. Ukaja kuweka na hii, unaona eh? Ukaja kuweka na hii, lakini hii na hapa haipendezi. Sasa kuna vitu vingi sana, vingi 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 ambavyo unaweza kutengeneza ukapata matokeo fulani hivi mazuri. Sasa nitakachokifanya, tutaanza upya. Kwa hiyo mimi nita delete kuanzia hapa mpaka hapa. Nita delete kama hivi. Itabaki picha kama picha. Picha yetu ni hii hapa. Hii picha ni ya Rosary. So hii hapa. Sasa nitakachokifanya, nitafanya kitu kimoja. Picha yetu hii. Tunaassume sasa tushatengeneza, tusha edit, tumepiga picha studio, tumeedit, kila kitu kiko sawa. Lakini sasa tunataka tuweke ile shadow ambayo tulizungumzia hapa, tunataka ionekane hapa kwenye hiyo picha yako. Unafanyaje? Cha kufanya, hii ni picha yetu. Kama labda umeshatumiwa picha ambayo imeshaeditiwa kila kitu, wanataka tu ile shadow iweke hapa, basi hakuna shida. Utakachokifanya, utafanya kitu kimoja tu. Utabonyeza Control J, Control J ili kuweka layer mbili, picha hii na hii hapa ziwe layer mbili. Kwa hiyo hii layer ya kwanza hii hapa uta move background. Kwa hiyo nita click tu hapa, alafu nitakuja hapa nita select. Nataka ni move hiyo background. Kwa hiyo nitaisubiri kama hivyo. Itatumia muda kidogo. Kama hivi imechora vizuri, nitaangalia sehemu gani haijachora vizuri. Kwa hiyo nitafanya tu kuzoom. Nitashia hapa kidogo. Hivi kidogo. Yes, hapa ipi kidogo kidogo tu kama hivi ambavyo unaiona hapa, safi. Nikimaliza nitakuja tu hapa nita click mara moja. Yes, nikizima hapa background yangu imetoka, inaonekana tu hii hapa hii. Kwa hiyo background inakuwa imetoka kabisa, hakuna kitu. Kwa hiyo nitakachokifanya, hii nitaruhusu hii hapa. Hii ndo kama background yenyewe, lakini sasa ninachotaka kuongeza tu ni ile shadow, si ndio? Kwa hiyo utachotakiwa kufanya, utafanya kitu kimoja tu. Utaenda kuchukua ile shadow, uta click hapa. Mimi nazo nyingi nyingi sana za tofauti tofauti. Kwa hiyo nita click hapa, nitaenda kwenye background. Yes, ngoja ngoja, tutaenda kwenye background. Kwenye background nazo nyingi sana, zipo nyingi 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 za kutosha, yaani na makorokoro kama yote nadhani nayaona haya. Acha tuangalie hiyo shadow ambayo tunaitaka. Tuangalie hiyo shadow ambayo tunaitaka sisi. Okay, twende huku juu ili tupate ile shadow ambayo tulikuwa tunahitaji ile. Twende pa kwenye short. Kwenye short tushuke. Yes, ni hii hapa. Nitakuja click mara mbili, unaiona hii hapa. Kwa hiyo hii hapa hii na ikuja kuiweka hapa. Kwa hiyo labda kama tunataka kukuza wewe mwenyewe utakuza, utakuja utashikilia kidogo, utaikuza kidogo, utafanya hivi. Tap. Hapa tayari unakuwa ushamaliza. Hii hapa hii inaonekana vizuri kabisa, yani iko fresh kabisa. Lakini pia kama wewe unataka hizi background, hizi shadow na nini, unaweza kuniambia. Lakini pia unaweza kutafuta nyingine pia. Kwa hiyo unaweza kwenda hapa kutafuta nyingine tofauti. Ukatafuta nyingine tofauti. Ukatafuta nyingine tofauti. Acha turudi back.
Turudi back, turudi back, turudi back, turudi back. Tupate nyingine tofauti kidogo ili tupate kitu fulani hivi kizuri. Kwa hiyo ni wewe tu kusema bwana, mimi nataka hizi shadow, hizo background na nini na nini na nini. Zipo nyingi sana ambazo unaweza kutumia. Acha turudi back. Turudi back pia kama hivi. Tunaweza tukaangalia hapa, kuna vitu vingi, hata haya majani majani haya. Unaweza click haya, kuweka moja kwa moja, kuweka kwa hapa hivi. Unaona? Hii hapa kaja kuruhusu na hii shot yako hii sasa inabidi ikae kwa juu. Hii shadow itaka juu kwa juu hivi hivi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Acha tuzime hii hapa, tuangalie nyingine tofauti. Zipo za aina nyingi nyingi sana. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapo cha kufanya. By the way, huwezi jua unaweza kukutana nayo, labda kama hii ambayo ina shadow, ina background, lakini kabisa ukiweka hivi unaona kabisa kuna background. Kwa hiyo unachokifanya utasogeza, utaweka hapa, alafu utasema okay, utakuja hapa normal, utakliki hapa, utakuja hapa hapo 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 hapo, ngoja hapa, utakuja hapa right hapo, utakuja click mara moja, moja kwa moja, unaona kabisa shadow yako ile pale imekaa. Kwa hiyo background yoyote ambayo wewe unatamani iwepo kwenye hii picha yako unaweza kuweka. Kwa sababu gani? Moja kwa moja hapo kuna ile picha ambayo remove background ambayo ni hii hapa, alafu pia kuna hii background ambayo inajitegemea. Kwa sababu hata kama ukifanya hivi, ukizima hii picha inatoka. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo hii ndio tumeweka kama background yenyewe. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka kitu chochote ambacho unatamani kiwepo. Kwa mfano, mimi nina picha nyingi sana hapa, nina vitu vingi sana hapa ambavyo vipo kwa ajili ya yes, naweza labda nikatafuta kitu fulani hivi. Ni nini? Tuseme hata huku naweza nikachukua hii, unaona, nikachukua hii nikaiweka, hii hapa, lakini hii naweza nikaikuza kidogo, ninavyotaka mimi. Sasa hii naweza kufanya kitu kimoja. Nikishaweka naweza kuja kwenye normal hapa, nikawa naangalia mimi natakaje hapa, natakaje. Naweza kuweka hivi nafifia kidogo, unaona. Tuweke hivi fifie kidogo, nitaweka hapa soft light. Kuweka hapa sawa, lakini kuweka hapa pana, hapa tuweke hapa soft light, tuweka hivi. Afu then hii tutakachokifanya tutafanya kitu kimoja. Tukishaweka hapa, nitakuja hapa, nita click, nitashikilia, nitataka nifute fute kidogo huku. Yes. Na zoom hivi, nadhani nimeiona. Alafu sasa unachotakiwa kufanya kitu kingine, utafanya kitu kimoja. Hii hapa background yetu, utakuja hapa kwenye filter, utakuja kwenye blur, utakuja kuweka blur kidogo. Focus fulani hivi kidogo, tap hivi. Unaona unapata kitu kizuri. Hata kama ukija sasa kuruhusu hii, unaona unapata kitu kizuri, yani unapata kitu fulani vibomba sana. Unaweza kukichukua ukaweka kwa juu yake. Sema hii ikae kwa juu hivi. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Chochote unachotaka wewe kukaa kwenye picha yako kama background, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu kikubwa sana. Na uzuri mimi nina background nyingi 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 sana. Tukifika hapa hizi za birthday, sijui nini, hizi hapa unaweza nikaongeza ongeza huko nikaweka ninavyotaka mimi. Kwa hiyo ni nyingi ambazo mimi nikisema tu nataka niweke kitu fulani, so naweka kwa sababu zipo nyingi. Kwa hiyo kama unazihitaji wewe niambie, bwana director Wezo, nazihitaji hizi hapa, hizi nazitamani sana hizi, hivi naomba hizi, tunafanyaje? So kila kitu kitaenda sawa, tunaongea tu, unachangia kidogo, mambo mengine yanaenda. Au kama wewe mwenyewe unajua sehemu ya kuzipata, basi unaweza kwenda kutafuta kule ukazipata, na mambo mengine yote yakaenda sambamba, si ndio jamani? Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho, basi umejifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na hizi background ambazo Nimeelekeza na hiyo shadow pia mliokuwa mnaizungumzia. Naamini kutoka hapa mpaka muda huu mshanielewa kwamba unaweza kufanya kitu gani au unawezaje kufanya hivi kupata matokeo. Kwa hiyo kila kitu nimeshaelekeza kama nilivyoelekeza mwanzo. Kwa hiyo hii ndo kila kitu kuja kuweka hapa. Basi acha tu tuishie hapo kwa leo. Nadhani tumeelewana vizuri. Kama umependa hili somo letu la leo, unaweza ukaacha comment yako hapo ukaniambia, bwana director Wezo, nimekuelewa sana. Nimejua kwamba okay, kumbe sasa kuweka hii shadow nafanya kitu hiki kitu hiki kitu hiki kinaeleweka, unapata kuona picha kama hii yenye mvuto vizuri. Kwa hiyo nawapenda sana guys. Kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, basi nikuombe tunaweza kusubscribe, kucomment. So pia unaweza kuingia moja kwa moja kwenye deep kabisa kwenye channel yetu ya YouTube ukaangalia vizuri. Kama hii video unaiona Instagram, basi ni vizuri pia uje hapa YouTube uiangalie vizuri na uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Nawapenda sana. Ciao.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi, sanaa na teknolojia tunafanya biashara.
Je, unataka kuwa video editor wa kulipwa, si wa majaribio? Director Wezo anatoa mafunzo binafsi one-on-one ya CapCut, mobile na PC, Adobe Premiere Pro, After Effects, Motion Graphics, Photoshop, Design na Branding. Mafunzo darasani na online. Kila mwanafunzi anapangiwa muda wake binafsi. Mafunzo ya vitendo, real projects hadi uelewe. Ada shilingi 350,000 kwa mwezi. Nafasi ni chache, wanafunzi serious tu. Wasiliana na Director Wezo, WhatsApp 0780200534. Pia unaweza ukapiga kawaida kwa namba hiyo hiyo. Utampata kwa wale ambao wako tayari. Anapatikana Dar es Salaam Kimara. Mwisho, kwa mitandao ya kijamii utampata kwa jina la Director Wezo. Wote mnakaribishwa.